Mambo vipi? Jina langu naitwa Ana Jose, hii inaitwa Swahili Media, sehemu pekee ambayo unaweza ukawa unapata updates mbalimbali ambazo zinaendelea kila siku na kutrend kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Wakati bado tukiwa tunapambana na gonjwa au kirusi hatari kabisa cha corona hapa duniani na vitu vingine mbalimbali vikiwa vinaendelea, biashara zikiwa zinasimama, vitu mbalimbali vikiwa vinakwama, basi kuna taarifa tumeweza kuipokea hivi punde kutokea Mikocheni B ambapo mchungaji wa kanisa la Assemblies of God, wanasema Mikocheni B Assemblies of God, Getrude Rwakatare amefariki dunia hii leo alfajiri mapema kabisa baada ya kuwa yupo hospitalini. Unaona, na taarifa zimeweza kuthibitishwa na mtoto wake ambaye anafahamika kama Muta Rwakatare, askofu huyu wa kanisa la Mlima wa Moto ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki asubuhi ya hii leo. Muta Rwakatare ameweza kuthibitisha kifo cha mama yake akisema kwamba alikuwa na matatizo ya moyo. Ni bahati mbaya imetokea asubuhi ya leo saa 11 kasoro, alikuwa na matatizo ya moyo. Jana tulimkimbiza hospitali lakini bahati mbaya imetokea. Tupo katika hatua ya kuangalia namna gani tutafanya ili tuweze kumpumzisha mama yetu. Hayo ni maneno ya Muta Rwakatare akithibitisha kifo cha mama yake mzazi Getrude Rwakatare. Tutamkumbuka sana mwanamke huyu wa shoka ambaye tulimpa tuzo mwaka huu na tukamtambua katika mapambano yetu ya maisha na mapambano yake zaidi, uwekezaji katika elimu na ushawishi ambao alikuwa anautoa katika jamii na vitu vingine vingi sana ambavyo alikuwa akifanya mchungaji huyu Getrude Rwakatare ambaye hii leo ameweza kututoka, ameaga dunia. Mchungaji Getrude Rwakatare alizaliwa mwaka 1950 ikiwa ni Disemba 31 na ndo ameweza kufariki hii leo siku ya Jumatatu Aprili 20 mwaka 2020. Amefariki akiwa na umri wa miaka 70 na tutakuwa tunamkumbuka zaidi kwa sababu aliingia bungeni, alikuwa appointed baada ya kuchaguliwa na Jakaya Mrisho Kikwete katika bunge la Tanzania mwaka 2007 na ndio ambaye alikuwa ndio mmiliki wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God. Mwaka 1987 ndio mwaka ambao alianzisha zile shule zake ambazo zinafahamika kama St Mary's. Najua wengi ndio mtakuwa mnazifahamu kama moja ya vitu au mali ambazo Rwakatare alikuwa akizimiliki katika maisha yake yote ambayo ameweza kuishi ya miaka 70. Alikuwa anamiliki hizo shule ambazo zinaanzia nursery, zinakuja primary school mpaka high school. Ni moja ya shule ambazo ni baadhi ya shule ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania na zikiwa zinaongozwa na mtaala wa Tanzania. Umeona bwana. Lakini pia Rwakatare mwaka 1995 ndio mwaka ambao alianzisha lile kanisa la Mikocheni B Assemblies of God, wanaita Mlima wa Moto. Na pia ambacho nahitaji kujua zaidi kutoka kwake, alikuwa ana PhD katika Community Development and Christian Education, ambapo alisoma pia masomo ya Biblia huko Chicago, Marekani, USA. Mwaka 2006 alianzisha kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa Bright Future Orphanage Center ambacho kilikuwa kina watoto zaidi ya 700 pale pale Mikocheni B, ambapo walikuwa wakishirikiana na memba wengine wa kanisa lake. Kwa hizo hivyo ni baadhi ya vitu vikubwa ambavyo alikuwa anavifanya au vitakumbukwa sana kutokana na kifo chake mchungaji huyu Getrude Rwakatare ambaye kiukweli anaacha pengo kubwa sana. Vitu vingi sana ameweza kuvifanya hapa duniani na nadhani atakuwa akizungumzwa zaidi. Jina lake halisi anaitwa Getrude Pangalile Rwakatare. Nafikiri utakuwa unafahamu vizuri, hawa ni watu wa Bukoba, hawa ni watu ni Wahaya kama sijakosea na vitu kama hivyo. Sasa ndio hivyo, tumeweza kupata sababu ya kifo chake kwamba huenda ilikuwa ni ugonjwa wa moyo ambao ulikuwa unamsumbua, kwa sababu ni amekuwa akisumbuliwa na hilo tatizo kwa muda mrefu, kwa mujibu wa maneno ya mwanaye Muta Rwakatare, ambaye huyu Rwakatare ni mama yake mzazi. Kwa hivyo anafahamu vitu vingi kumuhusu mama yake na ameweza kutuelezea juu ya hicho ambacho kimeweza kutokea, kwamba ni matatizo ya moyo huenda ndiyo ambayo yameweza kumathiri mpaka kupelekea kifo chake.
Na si kitu kingine chochote. Labda huenda watu mtaani wakaanza kusambaza habari nyingine nyingi kutokana na hali ambayo halisi tunajua inatuzunguka kwa sasa hivi ya kirusi cha Corona ambacho kinatukabili mpaka hivi sasa. Dunia inapambana, dunia imesimama, shughuli mbalimbali zimesimama, lakini watu wanaendelea kupambana na kujikinga na janga hili kubwa kabisa ambalo limeweza kuigusa dunia. Rwakatare pia bila kusahau, lazima nikukumbushe kitu kikubwa ambacho kilimpa umaarufu mkubwa sana siku za hivi karibuni, ni kutokana na ile kuweza kuwazungumzia wanawake kwamba watapata wanaume ambao wataletwa na upepo wa kisulisuli.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako katika jina.
Kimbia, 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 kimbia. Usipoteze fursa, kimbia, kimbia. Upako umetiririka, kimbia, kimbia. Ukifika tu tayari.
Hata katika baadhi ya mitandao ya kijamii nimeona tayari watu wameanza kupita na kucomment comment mbalimbali wakiwa wanazungumza juu ya swala hili la upepo wa kisulisuli ambalo limekuja kuwa trend kubwa mjini. Wakati wakazungumza sana mambo mengi sana kumuhusu yeye, stories zikawa ni nyingi sana kuhusu upepo wa kisulisuli na vitu kama hivyo, na ni imani tu ya watu imeweza kupelekea watu kuweza kujua vitu vingine vingi zaidi kutokana na kuwa waumini wa kanisa lake, kutokana na kuwa ni mmoja wa wananchi ambao wanasimamiwa na yeye Getrude Rwakatare ambaye ndo hivyo leo hii ametutoka. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Basi wakati hiyo likiendelea, basi sisi tuendelee kujikinga na gonjwa hili hatari la COVID-19 kwa kuhakikisha kwamba unanawa mikono kila wakati, kila baada ya muda fulani unanawa mikono kwa sabuni na kuhakikisha kwamba mikono yako inakuwa safi muda wote. Lakini pia unaepuka kujigusa sehemu za uso wako kutokana na kushika vitu mbalimbali, hasa unapotoka katika mikusanyiko na vitu kama hivyo. Lakini pia hakikisha kwamba unapokohoa unaziba mdomo wako kwa kiwiko, kwa nyuma ya kiwiko na vitu kama hivyo, au kutumia kitambaa safi ambacho kitasababisha usiweze kueneza, labda huenda tayari ukawa umepata maambukizi na hujajua. Kwa hivyo hii itasaidia wewe kuweza kuzuia au kusitisha lile zoezi la kufanya kwamba virusi vikasambaa kutoka kwako na kuelekea kwa mtu mwingine, au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hakika tukishirikiana kwa pamoja na kila mtu akiweza kujilinda, tutalishinda janga hili. Mimi jina langu naitwa AJ Ano Jose, hii inaitwa Swahili Media. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesha subscribe katika YouTube channel yetu ambayo nitakuwa kufanya. Unagusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Asante.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea mume wako katika jina mume wako.
Kimbia, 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 kimbia. Usipoteze fursa, kimbia, kimbia. Upako umetiririka, kimbia, kimbia. Ukifika tu tayari pokea. Kimbia, kimbia. Mama kashatangaza.
Simama, simama,
Hii inaitwa fursa. Utaolewa bila dalili. Utaolewa bila dalili. Ni kweli dalili hazionekani.
simama.
Ni kweli huna dalili za kuolewa, lakini neno likitoka unaolewa bila dalili. Unavalishwa shela bila dalili. Wengine mnatembea hujui kukimbia.
Kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Upako uko hapa wa ndoa.
Jakatabalaba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu linakuja. Ole wako wewe umuharibuye mtu, lakini wewe hujaharibiwa, hajakufanyia chochote. Unamharibia kazi, unamharibia jina lake, unamharibia maisha yake. Mdanganyifu. Mtu anakupa roho yake, mtu anakupa moyo wake, wewe unamharibia. Unafanya mambo kwa hila, unachongea huku na huku, unasema uongo huku na huku, alafu ikija kulipuka unakaa pembeni. Pole, kumbe chanzo ni yeye. Bwana anasema na yeye atafanyiziwa hila kama aliyokufanyia wewe.
Upanga, atakufa kwa upanga. Lakini wewe kama mtoto wa Mungu, janga hili corona lina ujumbe gani katika maisha yako? Anasema dalili za siku za mwisho, na aliyekuwa anasema ni Yesu mwenyewe. Kutakuwa na vita hapa na pale, kutakuwa na matetemeko ya nchi. Anasema kutakuwa tena na hofu na uoga, lakini tena kutakuwa na njaa, lakini pia kutakuwa na tauni mahali mahali, tauni mahali mahali. Nafikiri ndio hiyo corona. Hiyo ni kionjo, hiyo ni Mungu anagusa ulimwengu kwamba Yesu yu karibu kurudi. Hiyo ni message.